Niguse tena sehemu ya 14. Ilipoishia nilimtupa kwenye kochi nikamuuliza, "Unanikumbuka we malaya?" "Ndiyo kaka, nisamehe," alinijibu yule dada kwa wasiwasi huku anatetemeka. Na nilipoangalia mapaja yake kuna kitu niligundua. Uoga wa ajabu ukaniingia. Endelea. Alikuwa anachuruzika damu ikawa inaelekea magotini. Nilipoangalia vizuri damu ilikuwa inatokea kwenye naniliu. Dada vipi tena? Hamna kaka, nisamehe kweli nilikukosea. Sawa, ila unaonekana una matatizo. Ndiyo kaka, we acha tu kwanza, ngoja nije nikuelezee. Aliongea hayo akachukua kanga yake iliyokuwa pale chini akaelekea chumbani. Yule dada alikuwa anatia huruma na maisha anayoishi pale alionekana ya tabu. Mimi nikawa najiuliza ile damu ni ya nini, ila akili ya haraka ikanijia kuwa huenda aliona siku zake kutokana na mshtuko baada ya kuniona. Baada ya muda alitoka akiwa ameshaoga na kubadilisha nguo. Kuna bafu humu ndani? Ndiyo ipo, ni kubwa hii nyumba, usione hivi. Aliongea hayo akaja na kukaa kwenye sofa lingine. Muda huo kidogo alionekana kuchangamka tofauti na mwanzo. Dada, unaonekana haupo sawa na una matatizo. Na yule mtoto alikuwa wa kwako? Kaka, ni historia ndefu sana, pia ni siri ya maisha yangu, ila inabidi tu nikuhadisia hapo utajua hii damu ulioona inasababishwa na nini. Kwa huzuni alianza kunieleza historia yake kuwa anaitwa Tina, mtoto wa kwanza kwenye familia yenye watoto watano. Baada ya kumaliza kidato cha nne, maisha yalikuwa magumu sana nyumbani kwao. Yeye kama dada mkubwa, wadogo zake wawili wa kike walikuwa wanamtegemea achana na wawili wa kiume ambao walishaacha shule na kujichanganya mtaani. Mama alishafarika akabaki baba ambaye hakuwa anajali familia na mlevi wa kupindukia wa pombe za kienyeji. Ilimlazimu kufanya vibarua kulima mashamba ya watu ili kunusuru familia yao, sana sana wadogo zake. Siku moja akiwa ametoka kwenye shughuli zake, njiani alikutana na baba mmoja wa makamo. Habari yako binti? Nzuri tu, pole na kazi, unaonekana umechoka sana. Kawaida tu, wala sijachoka. Unasoma au unafanya kazi wapi? Sisomi wala sina kazi, acha mimi ni wa nyumbani. Tina alimjibu yule baba na kuanza kuondoka, kwani alianza kukereka na maswali ya yule baba. Ila yule baba akamwambia, sasa kama husomi na huna kazi, kwa nini usikubali ni kuajiri kwenye kampuni ninayofanya kazi mimi? Nitashukuru sana baba, nipo tayari. Inahusika na nini? Ni kampuni ya ulinzi, wanalipa vizuri na wanawake huwa hawapewi kazi za usiku, utaingia asubuhi na kutoka saa 11 jioni. Oh, naomba nisaidie, nipo tayari baba, asante. Naomba nisaidie nipate hiyo kazi. Basi yule baba alimwandikia Tina namba za simu kwenye karatasi akamwambia Jumamosi saa 6 mchana amtafute. Tina alirudi nyumbani huku anamuomba Mungu apate hiyo kazi ambayo kwake aliona kama ndoto. Jumamosi saa 5 Tina alienda kwenye kibanda cha simu na kumpigia yule baba. Yule baba akamwambia wakutane pale walipokutana juzi, na baada ya muda mfupi Tina akafika eneo lile ambapo haikuchukua muda yule baba akaja. Safari ya kwenda ofisini ikaanza. Sasa Tina, naomba kwanza tupitie hapa kwa rafiki yangu, naye alikuwa anataka kazi, sasa simu yake haipatikani, twende kwake tukamwangalie. Aliongea yule baba na Tina hakubisha, akakubali. Haikuwa mbali na pale walifika kwenye nyumba moja ambapo yule baba hata bila kubisha hodi alisukuma mlango akaingia na kuanza kumkaribisha Tina. Sasa mbona unanikaribisha na huyo rafiki yako yupo wapi? Anakuja, nikuletee nini tunywe wakati tunamsubiri? Chochote tu, ila mimi sina njaa.
Kinywaji tu, pia usiogope, kazi utapata mimi pale. Ndiyo afisa mwajiri. Aliongea hayo yule baba huku anaendea kabati na kuja na glass ya juice na kumpatia Tina. Muda ulienda bila mtu kuja pale, yule baba aliama kutoka alipokuwepo amekaa na kumfuata binti yule bila aibu. Alianza kumshika shika mapajani taratibu huku anamrubuni kwa maneno ya kumpa kazi na kumtengenezea maisha. Usiogope pale, kazi umepata na hapa sasa hivi nakupa 40,000 za kukusaidia, sawa? Aliongea baba yule. Muda huo anapandisha mkono wake juu kuelekea kwenye naniliu ya Tina. Kutokana na kigauni alichokuwa amevaa binti yule haikumpa tabu. Usinishike uko, mimi naogopa, sitaki, alilalamika Tina baada ya kuona yule baba anajitahidi kupenyeza kidole kwenye chupi yake. Baba yule badala ya kujibu alianza kubusu shingo ya binti yule akishuka chini, na muda huo kidole chake kinachezea naniliu kupitia kwenye mguu mmoja wa chupi. Jamani, siitaki, niache. Oho. Oh. Siitaki. Yule baba aliendelea kumchezea binti yule pale kwenye kochi. Mwisho alipohakikisha amelegea, alimvua ile chupi aliyokuwa amemshusha mpaka magotini. Sasa akamalizia kisha akampandisha kile kigauni juu, yeye akashusha suruali yake mpaka magotini, akaanza kwa kumlamba chuchu zake kiufundi huku anaingiza yumwek taratibu kwenye naniliu ya Tina, huku Tina bado analalamika, sitaki, sitaki jamani, oo. Baada ya kumaliza alimwambia aende nyumbani na Jumatatu wakutane ofisini, kazi amepata itaendelea.